Mimi somo la hesabu kusema kweli nilisoma, nijitahidi, lakini katika somo ambalo mwalimu alikuwa akiingia ninachanganyikiwa ilikuwa ni hesabu, na the end of the day sijui kama nilijua, lakini ndo kama hivyo sasa hivi halinisaidii, sili apply chochote. Na kama nilipoteza muda, bora angenifundisha hata lugha, hata Kifaransa huko, hata nini, kwa sababu kila siku mwalimu anaingia labda tukia ratio leo, today we are dealing about ratio, quadratic equations, algebra, sijui nini. Hey, leo hii sijazikuta popote, sizioni mahali popote. So hesabu kwa kweli nilipotezea wakati na muda mwingi.
Chemistry. Kuna ile ilikuwa inaitwa periodic table, iko na magnesium, aluminium, hizi metal zote unasikia sijui valency iko na negative 2, iko na 0, iko na plus 2. Hiyo sijui inanisaidia vipi hiyo.
Yaani kifupi, mimi somo ambalo naona halijanisaidia sio somo actually, ni topic ile ya kutafuta kipeo cha pili.
Kwanza ndo kitu gani nishasahau, mimi sikumbuki.
Kipeo cha pili kwenye hesabu.
Kwenye hesabu.
Hey, I say, sioni likinisaidia.
Kwani kwenye maisha utafuti?
Sitafuti, nakitafutia wapi kipeo cha pili?
Si ndo hapo ofisini unakitafuta?
Ah, nakitafutia wapi? Mimi najiona hapa nimekaa na kompyuta.
Kwenye kodi ya nyumba.
Ah, kwa kweli mimi sijui, lakini ile somo la kutafuta kipeo cha pili, mimi ile topic naona haijanisaidia chochote kwa.
Kuna ile tafuta x. Sasa nitafute x wakati iko ubaoni pale mwalimu kashaandika. Sasa nitafutie wapi?
Ehe, sasa ofisini hapa imekusaidia nini kutafuta x?
Sijaiona. Labda wewe mwenzangu Ni shida.
Umeona sasa? Mimi mwenyewe sijaiona. Shida.
Kwa masomo kama physics kuna vitu vingi na my calculation mengi ambayo ukija kwenye real life vitu havipo hivyo, vitu vimeshakuwa simplified, yani vitu unakuta tu ni mashine tu kisimple, lakini kule mahesabu ambayo kwa unayasoma yalikuwa ni mambo yani ni magumu magumu sana. Kwa hiyo nasikitika sana nikikumbuka ambavyo nilitumia usiku mwingi kukesha kukariri mambo ambayo hata siyatumii sasa hivi.